Ili na nyinyi muweze kuwasilisha kwa wananchi, kwa maana kwamba waheshimiwa madiwani pamoja na watendaji wa kata na watendaji wa vijiji. Sasa hivi tuko kwenye, naweza nikasema tupo kwenye msimu wa nehma, kwa maana kwamba wananchi wetu wapo kwenye msimu wa korosho na angalau kidogo mifuko iko vizuri. Nilikuwa naomba kusisitiza ama tuwasisitize wananchi wajiunge na bima inaitwa CHIF, kwa sababu tuliwahi kufanya kikao na Mheshimiwa DC pale hospitali. Moja kati ya malalamiko ambayo tumepewa kutoka pale hospitali ni kwamba wananchi wengi wanafika pale kwenye matibabu wanakuwa hawana uwezo wa kumudu matibabu, kiasi kwamba hospitali kama hospitali sasa inagharamika katika swala zima la matibabu ya wananchi, na ukiangalia gharama yake sio kubwa, kama shilingi 40,000 na kitu kama sikosei. Ukiangalia sasa kwa sasa hivi unaweza kusema kidogo uwezo wa kupatikana hiyo shilingi 40,000 sio tatizo. Kwa hiyo tunaomba watendaji wa kata pamoja na waheshimiwa madiwani, mnapofika kwa wananchi wenu kwa sasa hivi mkawahamasishe wakate hii bima, kwa sababu sometimes matatizo ya kuumwa yanakuja wakati huna kitu, na kama mnavyofahamu ugonjwa huwaga upigi hodi wala hauna taarifa. Kwa hiyo tunaomba mwasisitize wananchi wajiunge na bima ya CHIF. Lingine pia watendaji, naomba pia mwaelimishe wananchi hasa kina mama waache hii tabia kujifungulia majumbani pamoja na kuchelewa kuanza kliniki, kwani mnafahamu madhara ya kutoshiriki kwenye vituo vya
Mwenyekiti wetu wa halmashauri, afisa utumishi, wajumbe wakuu, waheshimiwa madiwani, maafisa watendaji wa kata na vijiji na wageni wote tuliopo hapa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, tukaribishane tena kwenye kikao. Ni vikao vya mara kwa mara vya kupeana msingi, msimamo na mwelekeo wa wajibu wetu kama viongozi na wakilisha wananchi. Lakini la pili ni hilo hilo, ni vizuri mtu kamfahamu, ukafahamu mwelekeo ni upi. Kama tulikuwa hapa, tunatakiwa tuendaje tunakokwenda. Nani mhusika mkubwa? Ni sisi viongozi, ndio watu wa kwanza. Sisi viongozi tukipata msimamo wa pamoja kumwelekeza mwananchi ni rahisi mno. Tumefanya hivi ndugu zangu, na hasa Nanyumbu ni wilaya inayokuwa. Kwa mtizamo wangu, naamini ni wilaya inayokuwa kwa kasi mno, ukiacha wilaya zingine zilizotangulia ambazo zilianza muda mrefu, lakini naamini Nanyumbu ni wilaya ambayo itakuwa kwa kasi mno kutokana na mazingira yake, rasilimali iliyonayo, ardhi, na kuwa wilaya ambayo inapakana na nchi jirani kwa mfereji au kwa mlango wa wazi wa daraja la Umoja. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna kitu ambacho tunachangia sisi wakulima, shilingi 20 kwa zao la korosho kwa kila mkulima kwa kila kilo, na vyote hivi vinatumika kwa ajili ya ujenzi na uimarishaji wa miundombinu ya shule ndani ya halmashauri ya Nanyumbu. Au naogopa? Lakini tunataka kikao tuwekane sawa. Juzi nikutana, siku moja nimekutana na madiwani, na juzi nikakutana na viongozi wa AMCOS. Mtaalamu mmoja akasema, Mheshimiwa DC amesema hayo makato yamefika mwisho. Tulizungumza kitu hicho? Tulizungumza kitu hicho ndugu zangu? Hapana. Wala hakikuguswa kabisa. Lakini hiki kikao la kwanza ni kusisitiza kwamba makato yatakuendelea kuwepo vile vile, la kwanza. Kama mlivyokuwa mmeazimia huko nyuma kwa ajili ya maendeleo ya miradi yenu ya miundombinu ya shule ndani ya maeneo yenu, itaendelea kukatwa vile vile. Lakini tumekuja hapa kupeana njia ya kufanya. La kwanza, Hizi hela hazitatumika mpaka msimu umeisha. Mfano, msimu wa korosho unaisha mwezi Januari, si ndio? Ina maana baada ya hapo tutatambua sasa kila kata inapata shilingi ngapi kabla hajatumika. Tutatupa statement inaonyesha makato ya kila kijiji, ya kila mkoa au kila kata ni shilingi ngapi. Tunataka tujue kila kata ina miradi gani ambayo hii hela inakwenda kutumika. Sinaeleweka? Tunataka tujue kila kata ina miradi gani ambayo hizi hela zitakwenda kutumika. Kama unataka kujenga matundu ya vyoo, tunataka tujue. Kama unanunua madawati, tunataka tujue. Kama unapaua, tunataka tujue. Kama unataka kujenga jengo jipya, tunataka kujua. Kama unataka kujenga nyumba za walimu, tunataka tujue. Kwa kila mtu ataleta mahitaji ndani ya kata yake kabla hizi hela hazijatumika. Baada ya kupata hizo matumizi ya mahitaji, wilaya itajiridhisha kwamba kweli haya mahitaji kwa kata hizo yapo. Tuko pamoja? Hizi hela ni kwa ajili ya maendeleo. Tunajua tunahitaji zaidi ya vyumba karibu 300 vya madarasa, na ambao kimsingi ujenzi wake utatokana na makato haya. Tunataka tuyasimamie ipasavyo haya makato. Tunataka yatumike kwa makusudi au kusudio tarajiwa, kuondoa dhana ya kichaka ya hizi hela. Kuna sehemu diwani anaweza kukaa nyumbani, anaweza kuwa Halima, lakini sio semea Mangaka, sio sema, nasemea tu Halima.
Nitolee mfano. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya,
Jina lako nani?
naitwa Halima Stamili Mchoma, diwani wa kata ya Mangaka.
Halima Stamili.
Halima Stamili Mchoma, diwani wa kata ya Mangaka. Nikupongeze kwenye yale makato ya shilingi 20, kwa sababu sisi waheshimiwa madiwani pamoja na wananchi tulikaa na tukapitisha kwenye mikutano ya hadhara, kwa sababu sasa hivi kuna ugumu wa wananchi kujitolea, tukasema tukate shilingi 20 angalau isaidie kwa mambo madogo madogo baada ya kujitolea kwa fedha, ibaki kujitolea kwa kupitia nguvu. Manake tulikuwa kama tunataka kujenga madarasa tunawachangisha wananchi 20,000 au 10,000. Sasa ukiwachangisha mikononi inakuwa ugumu kutoa mchango. Tukasema sasa tuwakate kupitia kwenye mazao yao, na wenyewe wakakubali, wakaliona hilo. Na tulianza kukata, na zile fedha tulizokata tumeona matokeo yake na tumeona maendeleo. Tumezifanyia kazi inavyotakiwa. Hata sasa hivi ukasema ukakague kwa kazi zilizofanyika utaziona. Kwa hili hapa nikupongeze kwa kuacha tuendelee na makato haya. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa umesema tuhamasishe mambo ya CHF, lakini pia kuhamasisha kina mama kutojifungulia majumbani. Sisi kama waheshimiwa madiwani, kuna mwaka tulienda kusomea Iramba kuhusu CHF.
Wilaya ya kwanza nimekusikiliza tangia mwanzo mpaka ulivyomaliza hotuba yako, nimekuelewa sana. Kusudio kubwa la kikao hiki ni kutaka kuelewa jinsi ya utekelezaji wa shughuli zetu, na ingekuwa jeshini sisi tungesema sawa afande, maana tukafanya utekelezaji ya maagizo yako. Kikao wala kisingekuwa cha muda mrefu, kwa sababu kusudio wewe ni kutupa sisi maelekezo tukafanyie kazi kule, na inawezekana kwa jinsi tunavyochelewa, inawezekana utakula kichwa hivi. Ila mimi mzee kichwa hiki kakiacho sio, kwa sababu nimekuelewa sana. Twendeni tukasimamie miradi ambayo ipo, twendeni tukatekeleze juu ya shilingi 20 na mambo mengine yaliyopo kwenye kata zetu.
Kikao hiki kingekuwa cha muda mfupi kwa sababu ilikuwa cha maelekezo. Kwanza mimi nikushukuru kule kuambiwa kuwa shilingi 20 inarudi tena ili tukaendeleze kwenye miradi yetu ambayo tuliiacha. Hilo tunakushukuru mkuu wa wilaya. Kwa sababu tulisikia kuwa jambo hili halipo, tukasema tunaenda kukimbizana tena yale yale. Wakati tulishatoka DC, sisi hapa tumepokea, mimi wa kwanza naenda kusimamia nikitoka hapa. Lakini tukichelewa hapo tatuchelewesha kwenda kuanza kusimamia kule. Kwa hiyo tuseme kikao sisi tumekuelewa.
Kwa hicho ulichokifanya na kwa kutoa maelekezo mbalimbali kwa watendaji hao mbalimbali. Kikubwa naomba nisisitize katika lile swala la ukataji wa shilingi 20 kwa ajili ya maendeleo kwenye miundombinu ya shule. Naomba nisisitize katika swala zima la uadilifu. Kwa naomba tukatekeleze kwa uadilifu na pia hizi fedha zikafanye kazi ambayo imekusudiwa, kwa sababu ni makato ambayo yanatoka kwa wakulima. Kwa ina maana wakulima wanatarajia waone matokeo kwa kile kinachokatwa. Kwa hiyo tunaomba kusisitiza uadilifu katika matumizi ya hizi fedha zikafanye kazi iliyokusudiwa. Lakini pia tukifanya kazi iliyokusudiwa bila kutoa mrejesho, bila kuwa na uwazi, pia inaleta changamoto, watu hawajui zimetumikaje. Kwa hiyo tunasisitiza pia tukatoe taarifa kwenye mapato na matumizi, basi hizi fedha tuwarudishie wananchi taarifa. Kama imefanya kitu fulani, tuwape taarifa wajue kabisa kwamba fedha zetu zimekatwa, lakini zimefanya kitu fulani na matumizi yake yalikuwa ni 1 2 3. Kwa hiyo ule uwazi utawapa imani wa wakulima, hata kesho ukiambia kwa wakata tena, wanaona kabisa kuna kitu fulani kimefanyika na matumizi yake yalikuwa ni haya, yako wazi, itasaidia. Naomba kusisitiza hilo.
Mimi nikushukuru kuhusu maelekezo ya namna ambavyo tunatakiwa turudi tena kwenye mfumo wa makato ya shilingi 20 kwa kila kilo moja. Kama kwa hakika na sisi tunafurahi kwa sababu tumeona ni jambo la maana sana kwetu. Ila binafsi mpaka hivi unatuita kwa ajili ya kusimamia maelekezo haya baada ya kuhisi kuna tatizo limetokea, ni vizuri ukatuambia sasa zile kilogramu ambazo zimeweza kulipwa kwa wakulima. Sasa mpaka sasa tunaongea kuna zaidi ya tani 100 kitu kama sio elfu kadhaa zimelipwa kwa wakulima, ambapo zilitakiwa miongoni mwa kilo ambazo zitakiwa zikatwe kwa ajili ya ushuru huu. Sasa bado hujatuambia, ukiwa umesema tu sasa makato yaendelee, hujatuambia hatima ya kile ambacho wakulima wameshalipwa tayari na kimeingia kwenye akaunti zao.
Watendaji, sasa hivi ni msimu wa mavuno, wananchi wanapokea pesa kulingana na mauzo ya korosho waliofanya. Naomba waheshimiwa madiwani, watendaji, tutoe elimu kwa wananchi swala la utapeli. Wengi tunajua sasa hivi ni kipindi cha mavuno, kwa hiyo mtu anajua kabisa huyu anatoka nyumbani kwenda kuchukua pesa yake benki. Kwa hiyo anaweza akamfuatilia mpaka benki, akafanya anavyoweza yeye, akarubuni, mwisho wa siku asiweze kurudi na kile kiasi cha pesa nyumbani. Kwa hiyo niendelee kusisitiza, tuwajulishe wananchi wajiepushe na utapeli ambao unaweza ukajitokeza hatimaye kupelekea pesa zao zikapotea. Wachukue tahadhari wale watu wanaoambatana nao, watu wanaoomba misaada, simu wanazozipokea kipindi hiki kwamba tuma kwenye namba hii, fanya hivi, utaongezewa kiasi cha pesa ulichonacho. Kwa hiyo niendelee kusisitiza watendaji, waheshimiwa madiwani, pale tutakapoweza tuwajulishe wananchi wetu kuweza kuepukana na swala hilo, kuhakikisha kwamba wananufaika na kile walichokihudumia kwa mwaka mzima.